He has blessed you, it means that he has released the production power in you. Mungu alichokitamka na ndicho Mungu alikuwa anakitaka. Bila baraka wewe huwezi kusogea, huendi popote. Na bila baraka, kwa taarifa yako, mbinguni huendi. Utaenda kumkuta Mungu yupi ambaye baraka zake amekupa mshindo kuzitumia? Anasemaje? Kwa kuwa sasa nimewabariki, zaeni mkaongezeke. Sasa nawaambia hapa, zaeni mkaongezeke. Maana yake ili mzae mnahitaji baraka. Vinginevyo utakuwa unazaa watoto mazezeta, watoto watakuwa hawajielewi, hata uzao wako utakuwa hauna furaha. Maana yake ukibarikiwa, ukubarikiwa ndio mfumo wa kiungu, ndio mfumo wa Mungu. Wewe nilikuwa nafikiri umenielewa. Ngoja labda niongee Kinyiramba na mtanielewa. Niongee Kinyiramba kidogo eh? Okay, ngoja ni change kidogo. What I'm saying is this. When God says he has blessed you, it means that he has released the production power in you. Labda hiyo ndio mtaelewa. Bwana Yesu asifiwe. Ninaposema Mungu akabarikia, manake Mungu akaruhusu mifumo ya mwanadamu katika uzalishaji, katika mazingira yote imuitikie. Bwana Yesu asifiwe. Manake kuanzia muonekano wako, njia zako na matokeo yako lazima vicollaborate, lazima vioane, yani lazima vilete majibu yanayowiana, kwamba hata ukiulizwa umepataje hiki, una uwezo wa kutoa hesabu kwamba hapa bwana, kutokana na nilipata dili moja nikalifanya hivi nikaleta pesa, hela hii hapa. Ndio kuna watu walikuwa wamepewa talanta. Mnakumbuka ile issue kwenye Mathayo 25 eh? Walipewa talanta mmoja tano, mwingine mbili, mwingine moja. Wale wawili walikuja na hesabu akasema, Bwana ulinipa talanta tano, nimeleta nimezalisha zingine tano, jumla zimekuwa ngapi? 10. Tena yule bwana mkubwa wa tajiri akasemaje? Vema, mtumwa mwema, ulikuwa mwaminifu katika matano na umeongezea hizi tano, 10 zote zimekuwa zako, ingia katika furaha ya bwana wako. Akaja mwenye mbili akasema, bosi, ulinipa 20,000 hapo nimezalisha na nyingine 20 zimekuwa 40. Akasema, vema, mtumwa mwema, umekuwa mwaminifu katika madogo na utawekwa katika yaliyo makubwa, ingia katika furaha ya bwana wako. Akaja sasa mwenzangu na mimi, hawa watu ndio makanisani tukiwa nao hawa ni shida. Yaani yeye yupo kwenye kuangalia mabaya tu, mazuri huwa hawaoni watu wa aina hii. Yeye anaangalia, wewe mwenyewe unaniambia mimi ni wahi, wewe mwenyewe unachelewa. Yaani yeye ukimuelekeza utaratibu wa kawaida kufuata, yeye hawezi kukubali kutii. Yaani wewe watu kushiba fingo, shiba la shingo, yaani ni wabishi kuliko ubishi wenyewe. Hata ndani ya familia kuna watu wengine ni wabishi kuliko. Yaani yeye yuko kwa wewe unavyoniambia vile, mbona wewe jana nilikuona hivi na hivi? Wewe unavyoniambia hivi, mbona wewe mwenyewe ufanyi? Acha unafiki wewe. Yaani ni watu wenye kusigana, wako tayari kuja kutafuta mabaya tu. Mtu mwenyewe amekuja kutuhubiria yule hata Kiswahili hajui vizuri. Mbea bwana, shika talanta yako moja hii. Nimekuwa mwaminifu kwenye moja yako, sijaigusa wala sijaharibu hela yako bwana. Hii 10,000 wala sikuichange. Sitaki shida na mtu mimi. Wewe nakujua mzee, wewe roho mbaya, una gubu. Yaani wewe ni kinyang'anizi mzee, unavuna usipopanda. Bwana Yesu asifiwe. Unadhani katika hao watatu ni yupi ambaye alikuwa amelaaniwa? Naam? Aliyepewa moja. Kwa nini? Sababu hakuwa na akili ya kuzalisha.
Na mtazamaji wa KSTV chini ya usimamizi wa CB Production, jina langu naitwa Samson Simon, mkurugenzi wa habari za Injili, lakini pia ni mchungaji. Na siku ya leo kutokea hapa katika kanisa la Nuru ya Maombi na Maombezi tumetembelewa na mtumishi wa Mungu, atajitambulisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Karibu sana, jitambulishe.
Asante. Ninaitwa Gadi Lameck Nsaningu, ni mtumishi wa Mungu.
Sio mara ya kwanza kufika, hii ni mara ya pili. Tunajivunia sana kwa mtumishi wa Mungu kufika hapa na kutulisha neno la Mungu, na tumejifunza jambo moja zuri kabisa, kila mmoja ametoka nalo, ya kwamba inatupasa tukazalishe tulicho nacho. Hongera sana kwa ujumbe mzuri.
Atukuzwe Mungu kwa neno lake. Na ujumbe huu ulikuwa na kichwa cha somo kilichosema baraka na watu wa Mungu au baraka na wana wa Mungu. Na tukaona kwamba kuanzia mwanzo wa Biblia au mwanzo wa ulimwengu, kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 28, Mungu anaachilia baraka kwa Adamu na Hawa kabla ya kuwapa majukumu ya kwenda kufanya baada ya hapo. Kwa hiyo tunaona kwamba baraka ndiyo injini inayoendesha maisha ya mwanadamu.
Kwa hiyo bila ya baraka maana yake hakuna nguvu ya kuzalisha, hakuna nguvu ya kufanikiwa. Kwa sababu ili ufanikiwe unahitaji kuwa na nguvu, ile working effort au working power, ile nguvu inayofanya kazi, inayoendesha, ile driving force ya kuzalisha, ndiyo baraka yenyewe. Maana yake bila baraka maana yake ni hakuna kitu.
Amen. Bila baraka hakuna kitu. Ili ufanikiwe unahitaji mtaji, kwa lugha nyingine.
Ndiyo.
Mtaji.
Mtaji wa kwanza kabisa ni neno la Mungu lenyewe. Neno la Mungu linasema nini kwako kwa wakati huo? Mungu anataka ufanye nini? Mungu aliambia Adamu, zaeni mkaongezeke mkajaze nchi. Ile ndio ilikuwa neno la Mungu kwao. Kwa hiyo neno la Mungu kwako wewe, ufunuo wako ni nini? Kama wewe ufunuo wako ni kwenda kukanda chapati, kanda chapati, zalisha watu wenye njaa wale, watu wanataka chakula. Sasa kama wewe mwenyewe unazalisha chakula, wewe mwenyewe unataka ukanunua chakula. Ndio maana watumiaji wanakuwa ni wengi kuliko wazalishaji. Tunachotaka nchi yetu iwe katika mfumo wa mageuzi kuzalisha. Ndio maana serikali siku zote ipo kwa ajili ya kutengeneza mazingira ya wazalishaji, sio walaji.
Amina. Mtazamaji wa KSTV chini ya usimamizi wa CB Production, kutokea eneo hili la tukio hapa katika kanisa la Nuru ya Maombi na Maombezi Njeteni. Ukiwa unatokea mjini, ukifika Mbezi mwisho, waambie tu akulete Njeteni, utatupigia simu. Hapa ndipo tulipolishwa chakula Jumapili ya leo, na tumetembelewa na mtumishi wa Mungu kwa mara ya kwanza kusimama madhabahuni na kutupatia ujumbe mzuri kabisa ambao kila mmoja ameondoka akiwa anafurahia. Lasikiaje kwa dakika chache?
Amina, kwa kweli nimefurahi sana, neno la leo lilikuwa zuri sana. Tumefundishwa kwa habari ya kuzalisha. Amina, tuwe wazalishaji. Na kwa nimefurahi, neno limetujenga, limetupa moyo, limetufanya kuona kwamba chochote nilicho nacho Mungu alichonipa naweza nikazalisha. Mungu ambariki sana mtumishi kwa namna ambavyo amemtumia siku ya leo.
Tunashukuru kwa namna ambavyo Mungu amemleta mtumishi huyu na ametupa neno zuri ambalo Mungu aliweka ndani yake, kwa namna ambavyo tunaweza tukautumia muda vizuri, lakini kwa namna ambavyo tunaweza tukazalisha nasi tukafanyika baraka kwa watu wengine, kwamba injili sio tu injili kwa maneno, bali injili ni katika kuzalisha na kuwaempower watu wengine pia. Mungu atubariki sana.
Amen. Mtu wa Mungu, naomba nikuachie mstari huu. Mwanzo 1:28. Bwana akawabarikia, Bwana akawaambia, zaeni mkaongezeke mkaijaze nchi. Mtumishi wa Mungu, zalisha. Mtumishi wa Mungu, kazalishe. Yaani wewe usipokuwa mzalishaji utakuwa mtumwa wa kuwazalishia wengine. Mungu hajatuweka ili tuwazalishie watu wengine. Yaani wewe miaka nenda rudi, wewe unawazalishia wengine tu. Nyanyuka pale kazalishe cha kwako. Lini utaajiri waajiriwa wako mwenyewe? Lini utaitwa bosi wa kuzalisha wa kwako? Hebu jiamini. Unaweza pale uliponyanyuka. Isaya 60 mstari wa kwanza anasema, inuka ukaangaze kwa kuwa nuru yako imekuja. Tunaweza mambo yote katika yeye Mungu anayetutia nguvu. Kwa hiyo jiamini, ondoka, nenda kazalishe. Hata kama ni kidogo, Mungu anabariki mtu ambaye anajikongoja kukuzalisha. Usiwe mtumiaji tu kusubiri kuuziwa, utauziwa. Ndio maana unapangiwa bei kila siku, unapangiwa bei. Wewe lini utakuwa unapangiwa bei? Utakuwa na wewe kuhudhuria vikao vya wapanga bei. Jizatiti mtumishi wa Mungu, uzalishe. Huu ni wakati wa kuzalisha. Yohana 15:1 anasema, mimi ndimi mzabibu wa kweli, baba yangu ni mkulima. Yesu hapo napo anazungumzia uzalishaji, anasema tawi lisilozaa ulikata, sisi ni matawi. Maana wewe kama huna faida toka Mungu mwenyewe hakai na watu ambao hawana faida. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu usiwe na faida tu kwamba kiroho unasema kwamba utashuhudia watu waokoke. Hata ushuhuda wenyewe mzee, bila matendo hakuna kitu. Kwa hiyo nataka tuzalishe watu wa Mungu, tuzalishe. Na waachie ujumbe huu watu wa Mungu, tutoke tukazalishe, tuache kupoteza muda. Mungu awabariki sana.
Amen. Na mtazamaji, tuzalishe. Ujumbe huu umetokea katika madhabahu hii ya Nuru ya Maombi na Maombezi, lakini pia tumeusambaza kupitia channel hii ya KSTV ili ufikie dunia nzima wa Kristo walioko hapa duniani. Yaani wewe uliyempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, nenda kazalishe.
Sisi vijana wa kanisa la Nuru ya Maombi na Maombezi, kupitia ujumbe wa leo, baraka na watu wa Mungu, tuko tayari kwenda kuzalisha tulicho nacho kama biashara, huduma, masomo na kadhalika.
Bye bye. Out.